Mungu anatupa mambo makubwa kuliko tunavyowaza. Halo? Yaani kama kitu kimetoka kwa Mungu kweli, lazima kitakuwa kikubwa kuliko ufahamu wako. Kwa sababu mbili au moja au tatu. Sababu ya kwanza, kwa kuwa Mungu anakupa jambo kubwa ili umtafute. Huwa Mungu analeta maono makubwa kuliko ufahamu wako, ili kile ukitaka kufanya unaona haiwezekani, unarudi kwa Mungu, nisaidie Mungu, nisaidie Mungu. Unanipata? Namba mbili, Mungu anatupa mambo makubwa kuliko tunavyowaza au uwezo wetu, kwa sababu ya utajiri alionao. Utajiri? Yaani huwezi kaenda kuomba kwa bilionea fedha, una shida, alafu anasema nakupa shilingi 50,000. Huyo sio bilionea. Hiyo 50,000 hata mapamba anaweza akakupa ukiwa na shida. Umenipata? Kwa mtu anatoa ufadhili kutegemeana na uwezo alionao. Unanipata vizuri? Namba tatu, kwa nini Mungu anahitaji kutoa vitu vikubwa? Anatoa vitu vikubwa kwa sababu ana upendo mkubwa kwa watu wake. Kwa sababu kiwango cha kutoa kitategemeana na upendo ulionao kwa Mungu. Halo? Yaani unavyotoa kanisani, unatoa kwa sababu upendo ulionao kwa Mungu ndio unaokuongoza. Ikiwa upendo wako ni mdogo, utatoa kidogo. Ikiwa upendo wako ni mkubwa, utatoa kikubwa. Kwa wanaotoa sana, sio kwa sababu wanavyo sana, ila kwa sababu upendo wao ni mkubwa kwa Mungu wao. Andiko linasemaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Kwa kutolewa kwa mwanae ni kwa sababu ya nini? Pendo. Yohana 3:16. Halo? Mnanipata pata? Kwa nini Mungu anatupa vikubwa? Anatupa vikubwa ili kuimarisha agano lake liwe imara, lenye nguvu kwetu. Ni pamoja na kutupa mambo makubwa. Hebu angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Anakupa nini? Utajiri, ili alifanye imara agano lake. Kwa Kumbukumbu 8 mstari wa 18. Kwa Mungu anatupa nguvu za kupata utajiri au nguvu za kufanikisha ili kuimarisha agano lake kwetu. Halo? Ishi kwa kuitazama na kuitafakari baadaye. Ishi kwa kuitendea kazi baadaye. Ishi kwa kuiandaa baadaye. Tunga nyimbo, zungumza, ota, fikiria, tafakari baadaye. Halo? Watu wanaofanikiwa duniani, watu fanisi, successful people, ni wale ambao maisha yao wanaitafakari baadaye. Ukiangalia watu ambao wameendelea kiufahamu, huwa hawafikiri sana juu ya kula leo. Sio ajabu sana mtu ambaye ana ufahamu mzuri ukamwona anakula chakula kama cha kawaida, lakini amewekeza gharama baadaye. Anachojali tu kwa sababu anafahamu, anajua mboga za majani zipo, yani protein ipo, carbohydrate ipo, vitamin ipo, fat ipo, ile balanced diet ipo. Lakini he doesn't think, hafikiri vitu vya gharama kula, kwa sababu baadaye inamgharimu zaidi. Mjinga inamgharimia, anagharimia sana siku ya leo. Halo, halo. Mjinga ugharimia zaidi siku ya leo, mwelevu anayegharimia baadaye. Mungu haoneshi daima mambo ya leo, anaonesha mambo ya baadaye. Umenipata vizuri? God, the language of God is of the future. He doesn't talk of the present. La lugha ya Mungu hazungumzii mambo ya leo, anazungumza mambo ya baadaye. Hello?
Mungu anazungumza baadaye. Kama unielewi, hebu twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Mungu anamtokea mfalme. Alipomtokea mfalme akamuonesha yule mfalme katika ndoto, akamuonyesha wanyama ng'ombe watano walionenepa, wanono, wazuri, Biblia inasema. Alafu wale wakatoweka. Baadaye hawakutoweka. Baadaye wakatokea wanyama wengine, ng'ombe wengine watano, wamekondeana kweli. Alafu wakaenda kuwala wale walionenepa. Alafu akaamka. Ameamka alafu kalala. Amelala akaota tena. Akaona masuke marefu manene 7. Baadaye tena akaona masuke mengine marefu membamba 7. Yale membamba yakashambuliana na kuyameza. Kisha akaamka tena. Sasa hii ni maana yake nini? Sasa kwa ujinga wake akawaita wachawi na waganga, jamani niambieni hii ndoto ina maana gani? Wakasema bwana hii kitu haipo. Mmoja hapo akasema, nilikuwa gerezani kule. Kuna kijana mmoja anaitwa Yusuf alinitafsiria ndoto, na ile ndoto nilipotoka gerezani ikawa vile vile. Akasema mwiteni. Yule akasema tutafsirie ndoto. Akasema anayetafsiria mwanadamu ila Mungu. Nipe nafasi niombe. Baadaye akasema Bwana amenipa jibu Ndoto zako zote mbili ni moja. Miaka 7 inakuja baadaye. Hasemi miaka imefika, inakuja baadaye, ambayo itakuwa miaka ya chakula kingi sana. Lakini pia kwa hiyo ndio wale ng'ombe wanene, ndio masuke manene. Lakini pia miaka 7 mingine inakuja baadaye yenye njaa, ambao dunia itafikwa na njaa ambayo haijawahi kuwepo. Sasa nakushauri mzee. Huyu amewaita aliyosema wachawi, waganga, wasomi, lakini amekuja nia na Roho Bwana anasema nakushauri. Katika muda wa miaka 7 hii hakikisha umetengeneza makusanyo ya chakula, uweke kingi. Tena kibidi uweke kingi kuliko miaka 7, ili kitakapotokea miaka 7 uweze kuwa na chakula cha kutosha kuidhibiti miaka 7. Jamani Bwana, sasa nataka kusema ukiangalia hiyo ndoto ambayo nimesema iko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41, kimsingi inaanzia mstari wa kwanza, ila mimi sitaweza kuanzia mstari wa kwanza. Inaanzia mstari wa kwanza, ya ngoja nianze wa kwanza mpaka wa 6, alafu tena nitaruka. Biblia inasema hivi: ikawa mwisho wa miaka miwili mzima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto, na tazama ng'ombe 7 wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Na tazama ng'ombe 7 wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe 7 waliokonda wakawala wale ng'ombe 7 wazuri wanono. Basi hapo Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara pili. Tazama masuke 7 yamemea katika bua moja, makubwa mema, na tazama masuke membamba yamekaushwa kwa upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba 7 yakayala yale masuke 7 makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Jamani Bwana, sasa habari hapo inaendelea kule mbele. Hebu sikiliza na nisome baadhi ya mistari tu, baadhi ya mistari tu. Mstari wa 16, Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi Mungu atampa Farao majibu ya amani. Mstari wa 32, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuwa mara mbili ni kwa sababu neno hilo la Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Jamani Bwana, sasa hoja yangu ya msingi, Mungu anashughulikia na baadaye. Kama unahitaji ujifurahishe katika muda wa kuwepo duniani, na kama unataka pia mfurahishe Mungu, anza mitazamo yako kuitazama baadaye. Usifikirie leo. Utajiri hautokani na msingi wa vitu vingi, bali unatokana na msingi wa akili.
Yeye kuishughulikia baadaye. Bwana bariki sana. Kwa namba moja, uishi baadaye. Uishi baadaye, uifikirie baadaye, uiwaze baadaye, uitafakari baadaye, uiseme baadaye, uiote baadaye. Halo? Hata tunapomcha Mungu, hata tunapoabudu Mungu, tunaabudu kwa sababu tunafikiria baadaye. Si ndivyo? Kwa sababu tunaabudu kwa sababu tunafikiria nini? Baadaye. Mtu anapokwenda shule, anakaa shuleni kwa sababu anafikiria baadaye. Ubosi hauji kiajali. Ubosi uko kwenye moyo wa mtu. Halo? Ukubwa hauji kiajali ajali. Ukubwa uko kwenye moyo wa mtu. Kadri ambavyo unaweka msingi mkubwa, ndivyo unajiandaa kubeba jengo refu zaidi. Halo? Kwa lazima ujue who are you in the future. Kama hujui wewe ni nani baadaye, sio rahisi kufikia ndoto yako. Kwa sababu utakuwa unapapasa, unagusa hiki, mara unagusa hiki, unaenda mara unagusa hiki, mara unagusa hiki. Lakini ukielewa baadaye yako ni nani, rahisi kupita kwenye maono yale. Mithali 29 mstari wa 18. Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Yaani bila kujua maono, who are you tomorrow? Wewe ni nani baadaye? Hata wenye mtaji wa shilingi 200,000 wafanya biashara, wenye mtaji wa milioni 1 wafanya biashara, lakini wewe unawaza moyoni mwako ndoto zako, kila ambacho kinapiga kelele, mfanya biashara mwenye jina gani? Ndio maana wakati wa kuomba tunaomba tu, unagusa hivi, unagusa hivi. You are not specific, you don't know where you are going. Unagusa tu hivi, unagusa hivi, unagusa hivi. Alafu unasema Mungu ajibu. Ajibu vipi? Ajibu kwenda huku, ajibu kwenda huku, ajibu kwenda wapi? Maana uione future. Unasema nitaongozwa na Roho. Roho Mtakatifu yupo kukuongoza katika kile ambacho unahitaji kukiendea. Kumbuka, you are a person when wewe ni mtu kamili iwapo uko kamili kwa maana ya nafsi, roho na mwili. Sasa kama utatembea kiroho, hauwezi kutembea kinafsi. Kinafsi maana yake kiakili. Na kama utatembea kiroho, hautatembea kiakili, ni tatizo. Na kama utatembea kiakili, hutatembea kiroho, ni hata kama wewe ni wa rohoni, basi muulize Mungu, mimi ni nani baadaye? Ili uitetee baadaye, ili uiombee baadaye, ili uisomee baadaye, ili upate washauri kuhusu baadaye yako. Halo? Kuchelewa sio kitu. Hoja kwenda kwenye kitu kilichokusudiwa. Mithali 29 na mstari wa 18, Biblia inasema pasipo maono watu waache kujizuia, bali na heri mtu yule aishikaye. Yaani bila maono huwezi ukajizuia. Sasa una maono, unajizuiaje? Ndio maana wakati mwingine uwe imara kushinda changamoto pinzani. Changamoto pinzani. Na kusema changamoto, yani kila kitu, kila wazo, kila maono yaliyo ya kimungu lazima yakabili upinzani. Na wanao kuwa wapinzani wakuu ambao shetani anawatumia, kundi la kwanza ni wale wanaokufahamu wewe, wale ambao wanasema huyu tunamjua ni mtoto wa fulani, huyu tunamjua elimu yake ni hii, huyu tunamjua yuko hivi. Halo? Ndio maana Mungu akasema, Yesu akasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Hivi umefahamu kwa nini mpaka uende sehemu nyingine? Na wakija ndugu zako watakukataa, watakuja ni wengine, kwa sababu wale wanajua wewe huna kitu cha ziada, wamekuelewa kwa mtazamo wa nje, lakini maono ya kimungu ni ya ndani, hao hawayaoni. Halo? Vile ambavyo kwenye familia tukikaa, wewe saa nyingine ni mdogo kuliko wao, wanakukemea na kukemea vile unavyokosea. Kukosea, unajua hata msikilize, ukishazaliwa duniani, haijalishi wewe Mungu amekupa maono makubwa kiasi gani, utapitia bado kwenye ukuaji wako maisha ya utoto, ujana, utapitia kama wengine. Ndio maana Yesu ni Mungu, lakini bado ananyonya kwa Mariam.
Yesu ni Mungu, bado anashikwa mkono na Mariamu. Leo tunaenda kanisani. Siku moja toka kosea akamwachia kakatoroka. Hii kako wapi? Halo? Kwa sababu huwezi ukazuia. Sasa vile watu wanavyokuona unapokuwa unakosea njia kama wengine, saa nyingine unakosea kama binadamu wengine. Hata ukisema Mungu amesema nami juu ya jambo hili, miaka ijayo nitakuwa hivi, wasema wewe ndoto za mchana. Usijali watu wanasemaje, simama kwenye msimamo wa kile Mungu anasema na nafsi yako. Maono ya mtu Mungu hasemi na mama wala baba, anasema na mhusika. Hello. Samueli ametolewa na kwa mamake Hana kwenda wapi? Ametolewa kwenda wapi? Kwenda kwa hekaluni kwa kuhani Eli. Eli anaofahamu kuhusu Mungu, lakini juu ya kile Mungu anahitaji kufanya na Samuel, Mungu hakuzungumza na Eli kwa sababu ni mzee. Alizungumza na nani? Na huyu mtoto. Ila alimweka kwa mshauri mzuri. Hiki unachokisikia fanya hiki, hiki unachosikia fanya hiki. Lakini Mungu anaweka ndoto ndani ya muhusika. Are you getting? Sasa shida ambayo tulionayo, tunasema asilimia, utafiti unaonyesha 80% watu hao wanaishi kwa maamuzi ya wengine. 20% wanaishi kwa maamuzi yao wenyewe. Hey, halo. Yaani Mungu anakuonyesha hakika kwamba nahitaji kufanya hiki na hiki. Anasema eti mzee Chingu uko hivi inakuwaje? Eti mzee Simule inakuwaje? Mungu anakuambia wewe unatakiwa wewe muulize yeye. Unawauliza hao ambao wala hawana maono wala hawana mpango wala hicho kitu hakipo. Watakushauri uwe kama wao. Halo? Unanipata? Ndio maana hata washauri wanahitaji wao kwenye ule mfumo. Nitakwambia somo linalofuata, hoja inayofuata hapo nielewe kwenye lakini nakusema hapa wapinzani wakubwa ni nani? Wanaokufahamu. Upinzani mkubwa, wapinzani wakubwa namba 2. Halo? Si unahitaji niseme? Namba 2 ni miradi mizuri iliyo nje na wito wako, nje na maono yako. Miradi mizuri iliyo nje na wito. Nisema hivi, walipokuja hapa ndugu zetu, kwa unapochukua mradi wowote uangalie, mimi maono yangu naenda hivi. Huu unaokuja mradi unakuja unanisaidia kwenye maono. Si kila zuri linakusaidia, baadhi ya mazuri yanataka kutoe kwenye lengo. Halo? Unanipata ninachosema? Ndio maana ninapenda sana mitume. Mitume walipoambia sasa, mzee mnahubiri sana tunashukuru, lakini kumbukeni mnavyohubiri nini? Asema sasa kuna watu hapa wamesauliwa chakula hawali. Matendo ya Mitume sura 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hao ndugu zetu hawali. Jamaa akafikiria, tena ni wajane wanakosa chakula. Kweli tumehubiri kweli, lakini wajane wanasema hii kuwasaidia wajane jambo zuri, kwa ni shemasi jambo zuri, lakini wakakumbuka hii ili swala ni trick, yani ni mbinu ya kiufahamu ambayo tusipokuwa na akili itatuondolea kwenye kuhusudi. Sisi Mungu wito wetu aliotupa ni kuomba na kuhubiri, lakini tukichukua jukumu hili badala ya kuomba na kuhubiri tutafanya vitu vingine. Wakasema chagueni ninyi miongoni mwenu mnawaona ninyi wanaweza kufanya kazi hii, ili sisi tudumu kwenye kulihudumia lile neno na kuomba. Halo? Sasa usichukue kile kizuri maana bwana kuna miradi fulani inaweza ikakutoa kwenye lengo usifikie maono. Jambo hilo ni zuri, lakini waachie watu wengine. Halo? Unanipata penda? Kwa nikasema zuia, shinda upinzani. Uwe imara. Usifikiri pia na wengine ambao wanaweza pia wakakupinga ni wale ambao moja kwa moja tunasema hard people. Yaani kuna baadhi ya watu ambao wakisha kuona tu wewe unataka kufanikiwa, kazi yao ni kupinga. Ila utaonekana ni wazuri kwako. Sasa bwana, unajua kwa wewe mimi ninavyokuelewa wewe ni mtu mzuri sana, lakini kwa hili haitakufaa sana, fanya hili.
Unafikiri kama na kumbe moyoni anafikiria huyu akipita huko anaenda kwenda mbali. Na si ajabu siku ya siku unakuta huyo yule mshauri anachukua mradi huo huo. Halo? Lakini pia pata ushauri kwa wazoefu. Pata ushauri. Naposema uzoefu, ukiangalia kwa mujibu wa kitabu cha Luka sura kwanza mstari 39. Luka 1:39 mpaka 45. Elizabeth amepata mimba ya kumzaa mtoto nani? Mtoto nani jamani? Yohana. Yohana ni mtangulizi wa Yesu, sio? Lakini Mariam anakuja kupata mimba ambayo anaenda kumzaa nani? Yesu. Alafu huyu anaitangaza kwamba utapata mimba utamzaa Yesu. Huyo ndo anasema mimi ni Gabriel na mimi ndo nilienda pia kwa Elizabeth. Leo ninapozungumza na wewe, Elizabeth ana mimba ya miezi 6 ya ahadi kama hii. Yule okay. Alafu Elizabeth ni mzee miaka zaidi ya 70. Yule akawa na akili okay. Kwa yule mama ana uzoefu. Sasa ile mimba amekaa nayo miezi mingapi? 6. Alafu umri wake mwenyewe ni mzee. Akaona malaika alipochomoka tu akaondoka, akasema nimeshaelewa. Kaondoka moja kwa Mariam, kwa Elizabeth. Nini apate ushauri? Sasa kuna baadhi ya watu hamko tayari kushauriwa. Hakuna jaribu litakaloweza kumjia mtakatifu likamwangusha bila mtakatifu huyo kupewa neema ya kuondokana nalo. Hello? Are you with me? Lakini si kila mshauri aliyekutangulia ana hekima. Hello? Si kila mzee ana hekima, maana hata wajinga wanazeeka. Hello? Si kila mzee ana hekima, maana hata wapumbavu wanazeeka. Kwa haimaanishi kwamba unapozeka tu upumbavu unang'oka. Upumbavu unazeka nao. Kwa tafuta washauri wenye hekima. Wakati wote waliofanikiwa ndio waweze kushauri.